Wengi wanaeleza kwamba bidada Zuchu anaitafuta ndoa kwa hali na mali, anatafuta ndoa kwa kupigana juu chini kuhakikisha kwamba mtu mzima Diamond anashawishika kuweza kumwoa bidada huyo Zuchu. Amekuwa akifanya vitu vingi ikiwemo kumpa zawadi mtu mzima Diamond, amekuwa akifanya vitu vingi ikiwemo kuwa mtii kupitiliza kwa mtu mzima Diamond ili hali aweze kuzawadiwa tu ndoa. Na hii imekuja mara baada ya kuweza kuonekana video na picture ambazo zinaonyesha kwamba Zuchu anamzawadia zawadi mtu mzima Diamond Platnumz, na imekuwa ni kawaida kwa Zuchu kuweza kufanya hivyo, kuweza kutoa zawadi kwa mtu mzima Diamond Platnumz mara kwa mara. Wakati mwingine anatoa zawadi ambazo ni za fedha nyingi sana kwa mtu mzima Diamond. Hii yote ni kutaka kumshawishi tu mtu mzima Diamond aweze kutangaza ndoa. Na Diamond amesikika kwa kusema kwamba mara kwa mara kwamba hiyo ndio kitu ambacho anachokuwa anakiona ni cha tofauti kwa Zuchu pamoja na wanawake wengine ambao tayari kashapita nao huko awali. Kwa hiyo Zuchu amekuwa ni binti ambaye ni watu tofauti. Zamani alikuwa yeye ndo anatoa zawadi, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Zuchu ndo anatoa zawadi kwa Diamond, tofauti na wanawake wengine Diamond ambao tayari alishatembea nao huko nyuma. Diamond ndo alikuwa anatoa zawadi kwa wanawake na wanawake walikuwa wanatoa zawadi kwa Diamond, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, Zuchu ndo anatoa zawadi kwa Diamond na maisha yanaendelea. So unajua pia kuna wakati maisha yanakuwa vice versa, yanakuwa tofauti na vile ambavyo ulivyotarajia. Kwa hiyo Zuchu amekuwa ni bidada ambaye anahakikisha kwamba take care kwa penzi lake hilo na mtu mzima Diamond, hataki mambo yaende kombo, hataki mambo yaingiliane katikati, na anahakikisha kwamba Diamond anakuwa ni wa kwake peke yake na hakuna mtu yoyote ambaye atakatiza hapo katikati katika penzi lake hilo yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Ndio maana utaona mara nyingi akiwa yupo humble kwa Diamond Platnumz, akiwa yupo karibu kwa Diamond Platnumz, akiwa yupo akihitajika muda wote basi atapatikana na mtu mzima Diamond Platnumz, licha ya kwamba katikati zilitokea vurugu mechi nyingi, lakini hakiwezi kuondoa chochote kile kwenye kile ambacho kinachoonekana kwamba Zuchu anampenda Diamond na yupo karibu sana na Diamond, na hata Diamond pia anampenda bidada Zuchu. Ndio maana unaona wanapendana na wanazawadiana. Unajua neno upendo sio kwamba ni kutoa tu, upendo ni kutoa na kupokea. Yaani si unaona Diamond kuna vitu anavitoa kwa Zuchu na Zuchu anatoa zawadi kwa Diamond. Yaani unatoa na unapokea. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya neno upendo. So ndugu zangu nyie ambao kazi yenu nyie ni kupokea tu, afu unasema kwamba fulani anapenda, fulani anipendi, kisa akupe vitu fulani, wewe unampa. Maanake ukitaka kujua kwamba huyu anakupenda ama akupendi, basi jua kwamba pande ule moyo wa kutoa na kupokea yuko nao. Kwa hiyo kama mtu anakupenda lazima uwe na moyo wa kutoa pamoja na kupokea, lakini pia kama wewe mtu unampenda lazima uwe na moyo wa kutoa, lakini pia uwe na moyo wa kupokea kitu chake ambacho anachokuletea. Ndicho hicho ambacho anakifanya bidada Zuchu kwa mtu mzima Diamond. Licha kwamba ni mwanamke, mara nyingi tumezoea kuona wanawake ndio huwa wanapewa vijizawadi, lakini kwake imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu yeye ndio ana provide, anatoa zawadi kwa mtu mzima Diamond, mpaka Diamond kuweza kudeclare kwamba hivi ndio vitu ambavyo alikuwa anavimisi, na ni utofauti kati yake Zuchu pamoja na wanawake wengine wote ambao walishakuwa kwenye dating huko miaka ya nyuma kabla hajaja bidada Zuchu. Hivi ni kweli wakati mwingine pia wanawake wanakuwa wanatoa zawadi kwa wanaume, inatokea, lakini mara chache sana, maana wanawake wanaamini kwamba wenyewe ndio wamezaliwa kuweza kupewa zawadi, wamezaliwa kuweza kutake care, tofauti na vile ambavyo mwanaume ilivyo kwa upande wake. Mwanaume imekuwa ni shida sana kukuta mwanamke anampa zawadi, kukuta mwanamke anafanya surprise tofauti tofauti, lakini inatokea kwa wanawake ambao tayari unakuta wapo in love, tofauti na hawa ambao hawapendi bali wanatamani, na wenyewe wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya target fulani, na wanaamini kwamba mwanaume ndio provider zaidi kuliko vile ambavyo mwanamke anapaswa kuwa provider kwa mtu wake. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yalivyokuwa mazuri kwa mtu mzima Diamond pamoja na bidada Zuchu kwenye hao mahusiano yao, na vile ambavyo wanaendelea kuonyesha watu namna gani ambavyo mapenzi ya dhati yalivyo, namna gani ambavyo unapaswa kuweza kumpenda mtu wako kwa namna gani, yani ufanyaje ili kuweza kudumu kwenye mahusiano wewe na huyo bebi wako. Sasa comments zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kusambaa hizo video zikimuonyesha bidada Zuchu, lakini pia Diamond akiweza kupokea zawadi kutoka kwa mtu mzima Zuchu, na watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana mara baada ya kuweza kuona hivyo vitu, na wengi walisema kwamba huenda Zuchu anajipendekeza kwa hali na mali ili kuweza kupata ndoa, huenda Zuchu anapambana ili kuweza kumshawishi mtu mzima Diamond aweze kumuoa, kitu ambacho ndio maana unamuona anatoa zawadi, ndio maana unamuona akihitajika anafika kwa wakati, tofauti na vile ambavyo wanawake wengine walivyo wagumu kuweza kuwapa zawadi wapenzi wao. Nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu wanasemaje juu ya hichi ambacho amekifanya bidada Zuchu mara baada ya kuweza kuonekana Diamond akipokea zawadi tena thamani kutoka kwa bidada Zuchu. Wewe anasema kwamba Zuchu pambana, ndoa ni ya kwako, mwaka huu hakuna kufeli kuanzia mwanzo mpaka tamati. Yeye anasema kwamba jamani, Diamond umepata mwanamke, usiachane naye kwa sababu wanawake wachache sana ambao wanajali wanaume Kama vile ambavyo wanavyofanya Zuchu kwako. Wengine wanasema kwamba jamani, Zuchu unajipendekeza ili uweze kuolewa mama. Mwanaume harogwi, mwanaume kuna namna ambavyo anapaswa kumfanya ili aweze kukuoa, njoo tukufundishe. Wengine wanasema kwamba Diamond, hongera sana kwa kuweza kupata mwanamke kama huyo. Mwanamke wa hivyo amebaki wachache sana duniani, huenda anaweza akawepo yeye peke yake. Wengine wanasema kwamba Zuchu, hongera sana mama yangu kwa kuweza kujua majukumu yako kwa mwanaume wako. Maanake kuna vingine huku havijui hata vinafanya nini kwenye mahusiano yao. Kazi yao tu wenyewe ni kuomba na sio kuweza kutoa kama unavyofanya kwa mtu mzima Diamond. Wengine wanasema kwamba jamani, wanawake igeni mfano kwa Zuchu, kwa sababu na wanawake wachache sana ambao huwa wanafanya hivi kama anavyofanya Zuchu, tofauti na vile ambavyo wengi wanavyotegemea kuweza kupewa tofauti na kutoa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kuonekana video ya mtu mzima Diamond akiwa anapewa zawadi na bidada Zuchu. Zawadi ilikuwa ni ya kitambo kidogo, ilikuwa ni kama Valentine Day miaka ya nyuma kidogo, inaweza kama vile mwaka jana hivi, lakini ni video ambayo imekuja kutapakaa siku za hivi karibuni mara baada ya kuweza kuonekana na Diamond akiwa anapokea hiyo zawadi na kusema kwamba bwana, mimi huenda huyu mwanamke ana utofauti na wanawake wangu wengine wote waliopita huko nyuma, kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana kwamba ni bidada ambaye yupokea, lakini pia ni bidada ambaye yeye ni provider pia, tofauti na vile ambavyo wengi walivyokuwa huko nyuma, yeye ndo alikuwa anatoa zaidi kuliko vile ambavyo anavyopokea. Vipi mtazamaji, hivi ni sahihi pia mwanamke kuwa anampa surprise mwanaume wake, si ndio? Kama ni sahihi basi dondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare wengine pia wa kwanza kuona taarifa zetu. In Marjo TV, sehemu ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.